Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Bwana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea. Nashukuru Mungu anaendelea kutuongoza. Nashukuru Mungu kwamba anaendelea kututetea katika maisha yetu ya kila siku. Ni kumtumainia Mungu, ni kumsadiki tu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Esther sura ya 5 mstari wa 9 hadi 14. Hamani alitoka huko karamuni mwenye furaha tele na moyo mkunjufu. Lakini alipomuona Mordekai penye lango la ikulu, hasimami wala hamtetemekei, Hamani akawaka hasira. Hata hivyo, alijizuia akaenda zake nyumbani. Halafu akawaalika nyumbani kwake rafiki zake na kumwomba Zereshi mkewe ajiunge nao. Ndipo akaanza kuelezea juu ya utajiri aliokuwa nao, wana aliokuwa nao, jinsi mfalme alivyompandisha cheo na jinsi alivyopewa madaraka zaidi kuliko maofisa wengine wote wa mfalme. Hamani akaendelea kujitapa. Isitoshe, Malkia Esther hakumwalika mtu mwingine yeyote pamoja na mfalme isipokuwa mimi tu. Hata kesho pia ametualika mimi na mfalme. Lakini yote haya hayaniridhishi iwapo nitaendelea kumuona yule Myahudi Mordekai penye lango la ikulu. Basi Zereshi mkewe na marafiki zake wakamshauri hivi: kwa nini asitengenezewe mti wa kuulia wenye urefu wa mita 22? Kesho asubuhi unaweza kuzungumza na mfalme ili Mordekai auawe juu yake. Kisha uende ukale karamu na mfalme kwa furaha. Wazo hilo lilimfurahisha Hamani, naye akatengeneza mti wa kuulia. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Wana Padre Pio. Lakini yote haya hayaniridhishi iwapo nitaendelea kumwona yule Myahudi Mordekai penye lango la ikulu.
Lakini yote haya hayaniridhishi iwapo nitaendelea kumwona yule Myahudi Mordekai penye lango la ikulu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Kuna watu kwa sababu tumesimama kwenye ukweli, tunawakosesha amani wanapotuona. Kwa sababu tumesimama kwenye ukweli, kuna watu tunawakosesha amani, kwa hivyo hata hawafurahii wanapotuona. Hawafurahii wanapotuona, hawataki kutuona. Pengine ni kwa familia yako, jumuiya yako, kwenye mtaa kwenye unaishi, kwenye parokia yako, mahali pako pa kazi. Kwa sababu umesimama kwa ukweli, au wanapokuona ukweli unazungumza. Wanapokuona mambo yao ambayo wamekufanyia yanaonekana wazi. Sasa cha kufanya, wataamua tu kukuondoa. Wanaona wewe ukiondoka watakuwa na amani, watakuwa na raha zao, watafurahia maisha. Wewe ukiondoka. Wanaona kana kwamba unawazuia kufanya mambo yao, unawazuia kufurahia maisha. Wengi wao hata nafasi ambazo wameshikilia katika jamii sio za kwao, ilifaa iwe ya kwako wewe ambaye wanataka wakuondoe. Wewe ambaye wanataka wakuondoe, hiyo nafasi ilikuwa ya kwako. Naona kwamba kwa sababu umesimama kwenye ukweli, kwa sababu uwepo wako pale unawakumbusha kwamba kuna mtu hawajamtendea haki, kuna mtu wamemdhulumu kwa njia moja nyingine. Kwa hivyo watang'ang'ana wakutoe, watapambana wakuhamishe hapo, watakuhamisha kama ni kazi watakufuta, watakusingizia mambo, watakupa transfer ambayo tutashangaa Imetokea wapi? Wengine hata watakuua. Kumbuka, wanataka bora wao wafurahie, bora wao wafurahie, hawana haja na mtu yeyote. Hawana haja na kujali maisha ya mtu mwingine, ni wao tu, bora wao wamefurahia. Tena haja yao kubwa ni kwamba wanataka watu ambao watafuata tabia zao, watu ambao watawasifu hata kama wanafanya ujinga. Watasifu vile hao watu vile ni watu wazuri, wawasifu vile wako na maendeleo, watawasifu vile wanafanya sijui nini na nini. Wanataka watu kama hao. Lakini wewe unaposimama kwenye ukweli, kutetea watu, ukikataa ujinga wao na kutaka kufungua watu macho, wewe utakuwa adui yao. Ukikataa mahongo zao, ukisimama kwamba unataka kutetea watu ili taifa la Mungu lisiuawe, watu wa Mungu wasidhulumiwe kwa njia moja nyingine, ni wewe watakukujia. Wao hutaka kwamba watu ambao wanaongoza wawe ni kana kwamba ni wajinga tu, hawajui chochote. Wanataka watu kama hao. Lakini ukionekana una think straight, ukionekana una think straight, Ukionekana unafanya mambo yako vizuri, ukionekana unajua kusimama na kutetea haki zako na za wengine, utapangiwa mabaya, utapangiwa njama mbaya. Kumbuka, hawataki kukuona. Hawataki kukuona wewe. Hawataki kukuona wewe. Hawataki kuona wewe. Watu ambao hawataki kukuona watakufanya lolote ili kweli upotee. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye hili somo mkumbuke kwamba Hamani alipandishwa cheo baada ya Mordekai kuyaokoa maisha ya mfalme. Sasa ona mambo kama hayo. Ilifaa awe Mordekai ambaye atapata hiyo nafasi. Alafu pia vile Mordekai alikataa kumusujudu, kumwabudu, kufanya nini? Hamani hakupenda kama kwamba atamtafuta. Akapanga njama, aliona kumuua Mordekai haitoshi, atamuua pamoja na Wayahudi. Ameanza hiyo safari, lakini Mordekai pia anapambana upande wake. Kaambia Esther, tufunge na kusali, Mungu atatusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, kuna wengi wanapanga watumalize. Kufunga na kusali itatusaidia. Ndio Esther akaweza kuwaita kwenye karamu. Mfalme akaja nani na Hamani. Walikula, lakini Hamani alifurahi, lakini alipomuona Mordekai, Mordekai ambaye hashughuliki na yeye, hamusifu sifu, kawa ni shida.
Kawaka hasira, akaona huyu lazima nifanye nini? Nimtoe, kwa sababu yeye anajiona ako kwa status kubwa ya kualikwa na malkia kwenye karamu. Hajui ni kwa sababu yake ya kutaka kuwaua Wayahudi, ndio maana anaalikwa ili suluhisho lipatikane. Lakini tayari kwenye akili yake anapanga jinsi ya kumwondoa nani? Mordekai. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema kuna watu kwa sababu ya msimamo wetu wa imani, msimamo wetu wa kushika maadili za Mwenyezi Mungu, maadili za Kikristo, wanapotuona wanakosa amani. Wanapotuona wanakosa amani. Yaani nia yao kuu ni kwamba wasituone hapo tena, wasituone hata katika maisha yao tena. Na hata wanaliongea waziwazi, sikupendi, sikutaki, tutaona kama utamaliza mwaka huu, utajua mimi ni wa kabila fulani. Na wanafanya ya kufanya. Muradi tu wafanye nini? Wakuondoe, hawataki kukuona. Wewe ni chukizo kwa maisha yao. Wewe unapinga uwepo wako, unapinga mambo yao. Uwepo wako unapinga mambo yao. Tumsifu Yesu Kristo. Watakuondoa, watakupangia mabaya. Na kwa sababu alikuwa amewaka hasira kwa sababu ya Mordekai, basi Zereshi mkewe na marafiki zake wakamshauri hivi: kwa nini asitengenezewe mti wa kuulia? Yaani tumuue, stori zake ziishe, ubaki na amani zako. Wakati mwingine kutumia akili, ushauri ambao unapewa na watu wako ambao unafikiria ni watu wako wa karibu, wanaokuambia jinsi ya kuondoa watu, Kuna watu wanakutana kwenye mahoteli wakiongea, wakipanga jinsi ya kuangamiza watu, wakipanga jinsi ya kumalizana na watu. Tengeneza mti, watakutengenezea njama, watakutengenezea mambo yote mabaya na watakutoa. Usicheze na wanadamu, mtegemee tu Mungu. Na wamepanga wewe tengeneza mti, kesho ende uchukue ruhusa kwa mkubwa, ili hiyo karamu ingine utakayeenda uende ukule na furaha zako, bila ya Mordekai kuwa hapo kwenye lango la ikulu na kuinamii na shughuliki na wewe. Tumekupa wazo. Tumsifu Yesu Kristo. Na hata Hamani akaona ile wazo, neno la Mungu linasema wazo hilo lilimfurahisha Hamani. Wazo la kumuua Mordekai lilimfurahisha Hamani. Wazo la kumuua wewe limemfurahisha Hamani wako. Fanya nini? Tegemea Mwenyezi Mungu. Kuwa mtu wa sala na ufungue macho ukijua kwamba, ujue kwamba sio wote wanakutakia mema. Kuna watu wengi ambao hawataki kukuona wewe, nimesema kwa sababu ya msimamo wako. Lakini wewe ukimtegemea Mungu, Mungu atakuongoza. Hata wanayokupangia itawageuka wao wenyewe, kwa sababu unamtumainia Mungu. Unamtumainia nani? Mwenyezi Mungu. Tuombe Mungu atusaidie. Unajua kuna wengi ambao hawataki kutuona, lakini sisi kwa sababu tunamtumainia Mungu, tunamtegemea Mungu, Mungu atatuongoza. Tutaendelea kukuweko, tutaendelea kuishi bila shida yoyote. Ni wao wataondoka, sisi tutabaki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Mungu, naomba ukatutumie Roho yako Mtakatifu, Roho wa ujasiri, Roho ambaye atatusaidia kusimama kwenye haki, Roho atakayetupea ulinzi, kwa sababu kwa vile tumesimama kwenye haki na kutetea watu, kuna wengine wakina Hamani katika maisha yetu ambao wanataka tusionekane, watu ondoe, pengine kwenye ofisi, kwenye kazi, kwenye huduma, hata wengine wanataka kutuua tufe. Mungu, simama tuna sisi na ukatutetee. Simama tuna sisi na ukatutetee. Njama zote ambazo watapanga dhidi yetu, mwenyewe kazisambaratishe, mwenyewe kazimalize, ili tuendelee kuwa na amani, tuendelee kuishi vizuri, tuendelee kukutumikia. Na wenzetu tunaowatetea, Mungu usikubali mambo mabaya itendeke kwao. Tufungulie njia, tupee kibali na tupee neema nyingi ya kuendelea kufanya kazi yako. Damu yako takatifu iendelee kunena mema juu ya maisha ya kila mmoja wetu.
Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Mama Bikira Maria na pia mama yetu, zidi na kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.